Well, si mnajua kwamba hii miezi miwili kumekuwa kuna birthdays za mastaa, eh? Sasa hii ni nimekuwekea list hapa ya birthday ambazo zilinoga kweli kweli za mastaa. Tukianza na birthday ambayo iko hivi karibuni ambayo imefanyika jana, na kama mnavyoona ilikuwa ni love, spread love kama hivyo yani. Ilikuwa ni birthday ya Marioo na Paula. Kama mnavyojua bana, apendagi mambo madogo, kwa sababu hatujawahi kuona birthday ya Marioo ikiwa katika mitandao kama hivi na inapendeza namna hiyo, lakini kwa sababu tayari Paula ameshaingia kwenye maisha yake rasmi, basi mwendo wa vibe la birthday tu. So Paula ame make it all happen, na mi nimependa sana kwa sababu anaonekana anampenda sana bebe wake jamani, baby daddy wake. And of course amemwandikia ujumbe mzito sana hapa kupitia caption yake, anasema kwamba happy birthday to you my love, my best friend, my partner, my baba watoto wangu. Bwana, nadhani kwa wale ambao wakomavu wa mahusiano, ukisikia mtu anamuita mtu majina yote hayo, basi ujue hani hakijaumana. Watu wanaanza kuseviana baby, honey, bla bla bla. Mwisho wa siku unakuta mtu kaseviwa Juma Saidi. Wewe usiombe akukute, na tunawaombea kila la heri wasifike huko. So Paula kaendelea kusema kwamba unapoanza huu mwaka mpya, nataka ujue kwamba wewe ni baba bora sana kwa mtoto wetu. I'm so grateful to be sharing this beautiful journey of my parenthood with you. Umekuwa mtu bora sana katika maisha yetu, na I can confidently say I have truly won in life because of you. May the favor of the Lord be upon you always. Mungu akubariki na kila unachoshika kikafanikiwe na uendelee kuwa bora zaidi kila siku. You are my everything and I love you so much. And then akamtagi Marioo hapo kama mnavyoona, na ameshare na sisi picha za makis kibao. Nakumbuka enzi zetu sisi tukiwaga na umri wa miaka 10 na kitu hapo 2020 mpaka 22, 23, kupost picha una kiss. Yo! Ilikuwa ni kitu fulani hivi ambacho first of all jamii haiwezi kuaccept, lakini pili ukifikiria tu baba yako jinsi alivyo mkali na alivyokaza sura kule, huwezi ukaupload online kitu kama hiko. Lakini nowadays Gen Z wana enjoy, wanafurahia maisha kwa sababu tayari dunia imeshakuwa kiganjani na kila mtu ana uhuru wa kufanya chochote huko katika mitandao na watu wanaiga bwana. So happy birthday to Marioo and the birthday was amazing. Kisha kulikuwa kuna birthday ya Hamisa Mobetto ambapo yeye amezaliwa Disemba 10 na hiyo ndio siku yake ya birthday, na watu wamekuwa curious wakitaka kujua Hamisa Mobetto ametimiza umri wa miaka mingapi, na this time Hamisa ameamua kutufungulia na kutuambia kwamba ametimiza umri wa miaka 30. Of course hajazungumza kwa maneno, amekuja na vitendo kabisa kupitia video yake moja ambayo ni video kwa ajili ya birthday yake. Basi aliweza kutuonesha.
What was this award for? I'm sorry.
Yes, so Hamisa aliweza kutuonesha kibango. Kibango iko kikiwa na umri wake huo hapo, nadhani mnaweza kuona hapo miaka 30. Japokuwa watu wengi wamekuwa wakibisha na kukataa, and I don't know why. Yani mtu wewe unabisha kabisa, umekaza misuli unakataa kwamba Hamisa sio miaka 30. Hamisa hawezi kuwa miaka 30. Like what? Yani kabisa, yani umeng'ang'ania. Inaonyesha watu wengi sana wana uchungu kwa sababu wamechezea maisha yao na pengine umri, wakiwa na umri huo hawakufanyaga vitu vikubwa, so wanahisi Hamisa labda miaka 40. So kwenye comments, comment nyingi zikajazana, wengi wakiwa wanakataa kwamba Hamisa amevuka hiyo miaka 40. Bwana, wengi sana wamekataa, na nadhani pia negative comments zimekuwa zikifutwa sana katika ukurasa huu wa Power Hamisa Mobetto. Na yes, wengine wanaogopa kublokiwa. Kuna huyu anasema kwa hii miaka 30 uongo I say, ina maana wewe na Eliza Michael umepishana mwaka mmoja. Sasa wewe unabisha una cheti chake cha kuzaliwa. Mtu akamjibu akamwambia, kwani Lulu unamuona mfupi ndio unahisi mdogo? Sasa hata yeye Lulu muongo, April mwakani atakuwa na miaka 32, bado miezi minne tu. Ni kweli kamzidi mwaka na miezi minne, Lulu ni shoti tu. Bwana. Kuna mwingine akacomment kwamba tulioshangaa miaka mje hapa tuweke mkutano. Kuna huyu anasema I'm sorry but you are not 30 Hamisa, yani wewe umezaliwa 94, hapana usitudanganye. Mimi jamani, watu design hii wananikera mimi. Haya, watu wakareply kwamba hii ndio comment nilitafuta hii comment. Guys, mimi siwezi kukataa kwamba Hamisa ana miaka 30. Like why? Kwa nini nikatae kwamba Hamisa ana miaka 30? Hamisa ana uwezo kabisa kuwa amezaliwa mwaka 1994 kwa sababu sisi 94 babies tunajijua wenyewe.
Na nahisi pia wengine ambao wana comment na comments za namna hii wamechelewa sana kuingia katika ulimwengu wa kidigitali, so hawamjui Hamisa vizuri, kwa sababu tumemwona Hamisa way back kakiwa kadogo dogo. Kwa hiyo tunajua na tunaelewa kabisa kwamba Hamisa kuna uwezekano wa 90% amezaliwa mwaka 94, na kama wewe unabisha basi yani hiyo ni tatizo lako, na wengi wanaongea kwa uchungu kwa sababu ya wivu. That's what I can see. Yani ni wivu tu unawafanya watu waongee kwa uchungu kweli, kwa sababu nini kinakufanya uhisi Hamisa ana miaka 35, 40? Ni nini kinakufanya uhisi hivyo? Bana, Wema mwenyewe ana miaka 34 tu na bado watu wanakataa. Na ukikataa Hamisa ana miaka 30 basi tunamrudisha nyuma, anakuwa na miaka 26.
Mambo vipi?
I just sing this song for you. Wherever you dey, my mama.
Okay, sasa kabla ya birthday ya Hamisa Mobetto, no, this was after birthday ya Hamisa Mobetto, kulikuwa kuna birthday nyingine pia hapo hapo nyumbani. So mama yake na Hamisa Mobetto wamepishana siku mbili tu na mtoto wake katika birthday zao, na huu ndio ulikuwa muonekano wake. Yo! First of all, mwanamama amependeza, amependeza mpaka amependeza tena. Na kama mnavyojua mtoto wake anashughulika na masuala ya nguo na nini. Kwa kuna uwezekano mkubwa amemkatia mama yake kitambaa, akamshonea ofisini na wamemtoa bomba ile noma. Si mnajua Hamisa ana Mobeto style eh? Ehe, kwa hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram Hamisa alishare na sisi hizo picha, lakini pia katika ukurasa wa mama ameshare na sisi picha mbalimbali zikimuonesha akiwa katika muonekano fulani pambe kufuatia birthday yake, na ameshukuru sana kwa kila aliyemuishi, lakini kubwa zaidi amemshukuru mtoto wake Hamisa Mobetto kwa sababu ndo amesababisha kila kitu kuweza kuhappen kwenye maisha yake, na ameandika ujumbe mrefu sana katika siku ya mwaka mpya akimtakia kila laheri mtoto wake na akimpongeza na akimshukuru kwa kuwa mtoto ambaye ameweza kuyabeba majukumu akiwa bado mdogo, na amemsaidia kumuinua kimaisha, kiuchumi, kila kitu akiwa bado na umri mdogo. Nadhani hapo ndo mtaelewa kwamba Hamisa ni kweli bado mdogo. Ikiwa mama yake tu mwenyewe bado anaonekana kabinti fulani hivi, kwa nini Hamisa awe mzee jamani, wakati mama yake mwenyewe bado anadai? Nyie watu hivi kweli mpo serious nyie? Yes, so huo ndo ulikuwa muonekano wa birthday ya mama yake na Hamisa, and of course ilikuwa ni party hiyo. Lakini pia ukiachilia mbali birthday, hata katika maisha yake tu ya kawaida amekuwa ni mama anayejipenda sana, anayependa kuvaa vizuri. Nadhani na ndio maana Hamisa amerithi kutoka kwa mama yake. Anajua kuvaa na anapenda pia kuvaa. Kwa hiyo baada ya pilika pilika zote wakafanya kapati kao wenyewe. Bana walipendeza, family party kidogo, ndugu jamaa wa hapa na pale, wakala keki, tulipostiwa, but I don't know kama hiyo video ipo katika ukurasa wa mama hapa, lakini yote kwa yote, happy birthday to everyone ambaye ameweza kutimiza ama kuvuka mwaka wake aliokuwa nao na kuongeza mwaka mwingine. Happy birthday to everyone, everyone. Sio hawa tu ambao tumewataja hapa, lakini pia hata wale ambao mnatusikiliza na umetimiza miaka kadhaa, basi happy birthday to you. Mimi sina la ziada. Bye bye.